Ukija na matokeo mkononi, mwisho wa siku ndio inakuwa hivi. Matokeo kuna kufungwa, kuna kudraw na kuna kushinda. Kwa hiyo mwisho wa siku timu ambayo iko teamwork, timu ambayo inafanya kazi kwa pamoja ndio timu ambayo inapata matokeo. Kwa hiyo tumeweza kuingia fainali. Kwa hiyo nafikiri Yanga wenyewe pia wajiandae. Kwa hiyo makini, nafikiri wameiona mechi ya leo. Nafikiri tumetoa mechi.
Hii inaweza ikawa ni wake up call ama message tosha kwa upande wa Young Africans.
Yeah, ndio maana yake yani. Yeah, mechi walioiona hapa nafikiri Singida Black Star tumetoa mechi ya uhakika na tumetoa mechi nzuri. Nafikiri kila shabiki ameenjoy.
Unafikiri mechi ya Yanga mnaweza mkatoa mechi ambayo kama mmetoa, kwa sababu taswira ambayo imejengeka kwenye jamii ya mpira kwamba nyinyi mnakokutana na Young Africans basi hiyo mechi ishakwisha, Young Africans atashinda?
Nafikiri Yanga watapata mechi nzuri, watapata mechi nzuri, mechi yenye ushindani kwa sababu ukiangalia Singida Black Star bado hatujaleta kombe, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa ni chachu zaidi ya wana Singida, mashabiki wa Singida kufurahi nao kwamba kuna kombe ambalo limekuja Singida.
Ukiangalia duniani sasa hivi timu ngeni ngeni nyingi zinafanikiwa kuchukua kombe. Kama unaangalia Tottenham huko na timu nyingine, unaona duniani huko wameshachukua kombe, na nyinyi mnataka muendeleze na series hiyo hiyo.
That's why ndio maana nasema kwamba Young Africans waje vizuri, waje wakijipanga zaidi kwa sababu tunahitaji ile kombe, tunahitaji kombe kama mataifa mengine ambao jinsi walivyochukua kombe, na sisi tunahitaji tumalize msimu vizuri. Kwenye ligi tumelikosa kombe. Kwa hiyo nafikiri kwenye FA hii ndio kombe letu ambayo nafikiri tutalitolea damu na jasho kuhakikisha kwamba linakwenda Singida.
Na mnaona hiyo nafasi ikipatikana kwa quality ya wachezaji mlionao ukilinganisha na Young Africans?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akitujalia na mimi kila kitu kitakaa sawa.
Gadiel, wewe ni mchezaji senior sana, umekutana na wachezaji wengi wenye ubora. Wakati ameingia Elie Mpanzu huku jukwani walikuwa wanashangilia sana wewe na bato yako. Na muda mwingi alionekana kukusumbua sana. Kwa uchache unamzungumziaje?
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo unapocheza naye unatakiwa uwe na tahadhari. Kwanza utakuwa msome kwanza ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kilichonisaidia kwamba silaha yangu napenda kumsoma mchezaji kabla ya. Kwa hiyo ninapokutana naye nafikiri inakuwa kazi rahisi ya kuweza kushindana naye. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.